Aha, hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo taarifa kuu, Jeshi la Mapambano Lapanuka. Kunani hapa? Zimepamba picha za washikaji kibao hapa na ambao wanaitwa Jeshi la Mapambano. Wanasema wanaharakati sasa waungana na upinzani kuongoza maandamano dhidi ya serikali. Wanasema muungano wa Azimio la Umoja sasa wabadili mbinu ya kukabiliana na serikali ya Kenya Kwanza. Taarifa hiyo imeangaziwa katika ukurasa wa pili gazeti hili la Taifa Leo, ambapo zinapamba picha hapa, yupo Amos Mwago, yupo Maina Njenga, yupo David Pkosing, yupo Mishi Mboko, Mwangi wa Iria, Robert Mbui, Ayub Savula, namuona Timothy Bosire, alafu kisha yupo Willy Mutunga, Mohamed Faki, yupo Nderitu Mureithi na Zamzam Mohamed. Hawa ni baadhi ya wale ambao wamejiunga na Jeshi la Mapambano kama wanavyosema hapa jarida hili la Taifa Leo. Na hawa awali wengi wao hawakuwa na sauti sana, lakini siku za hivi karibuni wameonekana kupaza sauti na kuweza kuzidisha ajenda ile ya Azimio. Na hivyo ukurasa wa pili taarifa hii inaangaziwa kwa kina. Walionekana siku ya Ijumaa wakati wa kampeni ama wa kampeni ile ya kuweza kukusanya sahihi milioni 10 ambazo muungano wa Azimio unasema kwamba ndio mbinu mpya ya kuweza kukabiliana na serikali ya Kenya Kwanza au ya kuweza kumng'oa mamlakani Rais William Ruto. Taarifa hiyo imeangaziwa katika ukurasa wa pili gazeti hili la Taifa Leo. Je, watawezana na hilo? Soma mengi zaidi AC. Alafu kisha kuna taarifa nyingine hapa inasema watu 2318 wamefariki ajalini tangu Januari. NTSA yaelezea jinsi watu wanavyopoteza uhai katika barabara za humu nchini. Ukurasa wa tatu, yani kuanzia Januari hadi kufikia mwezi huu wa Julai tayari watu 2318 wameweza kuaga dunia. Inaghadhabisha sana na inatia wasiwasi mno, idadi ya ajali barabarani zinazidi kuongezeka. Ukurasa wa tatu, soma mengi zaidi, huku madereva wakiagizwa kuwa makini zaidi nao wananchi wakiagizwa pia kupaza sauti wanapoona kwamba mambo hayaendi vyema barabarani. Ukurasa wa pili wanasema polisi wachunguza kifo cha padri kwenye lodging. Kiongozi huyo wa dini anadaiwa kuzirai baada ya kuburudika kwa vinywaji katika hoteli moja. Ni pale Murang'a ambapo padre mmoja inasemekana kwamba alipoepo katika nyumba ya burudani au basi lodging, yeye na yule ambaye alitajwa kwamba ni mpenziwe, lakini ndivyo hivyo baadaye ikasemekana kwamba alizirai akaanguka na akaaga dunia. Utafiti bado au uchunguzi unaendelezwa, ukurasa wa pili kujaribu kuangalia je, kipi kilijiri kwa kiongozi huyu wa kidini. Ukurasa wa pili, soma mengi zaidi. Alafu wanasema kiongozi hodari wa nyimbo ameangaziwa hapa. Wanasema pata mipasho kemkem kuhusu elimu ya msingi kwenye jarida murwa la elimu ya msingi. Ukurasa wa 13 hadi 17 kuna jarida pale maalum na ambalo linaangazia hilo katika gazeti hili la Taifa Leo. Alafu kisha TSC yaalika ama KNUT, kumradhi, KNUT yaalika TSC kwa mazungumzo. Walimu wataka mishahara iongezwe baada ya gharama ya maisha kupanda. Walimu kupitia basi tawi hili ama kupitia basi KNUT wanasema kwamba tumewapee siku 14. Muungano huu wa kutetea maslahi ya walimu KNUT unasema kwamba it's 14 days. Mkuu umereact kidogo aisee, kuna CBA na ambayo walikubaliana mwaka 2021, wanasema either itekelezwe au la sivyo huenda sasa wakaelekea maandamano. Wanasema kwamba kodi na gharama aisee, jinsi ambavyo mambo yalivyo, na pia zinaongezeka, zingine zinawaponza. Ukurasa wa tatu, soma mengi zaidi. Alafu wanasema ugumu wa maisha wazidisha visa vya uhalifu, unyang'anyi na wizi wa mabavu. Va kimabavu umeongezeka. Yaani wizi wa kimabavu umetajwa kuongezeka sana, na pia watu kunyang'anywa barabarani. Yaani watu gharama ya maisha imepanda, watu wamekuwa na ugumu wake, hata kupata kile chakula cha mcha inakuwa ni vigumu. Kwa hivyo wanafanya nini? Wanawageukia wale ambao wana uwezo, na hivyo ndipo unaona visa hivi vinazidi kuongezeka, visa vya unyang'anyi na wizi wa kimabavu. Ukurasa wa tano, soma mengi zaidi. Mwisho katika spoti wanasema kimeumana, PSG Mbappe akiamua kuondoka, vuta ni kuvute klabuni, usimamizi ukidinda kuachilia star huyo. Mbappe amekataa kutia sahihi kandarasi mpya na wamesema it's either aondoke right now ama aweze kutia sahihi kandarasi mpya, na hivyo yeye Mbappe hatii sahihi, na ikiishia vile ataondoka for free.
Baada ya msimu mmoja kusalia na ambao umebaki, na hivyo wanaamua ni sasa hivi. Mbappe yeye hakuwa na tatizo, alikuwa anataka ikamilike vyema, waachane roho safi, lakini PSG haitaki kuimagine kwamba inaweza ikampoteza star huyu hivyo hivyo bure bilashi, na hivyo kimeumana hapa sasa, vuta ni kuvute, Mbappe na wapambe wake ama ejenti wake pale pamoja na klabu. Inasemekana kwamba sasa hakuna maelewano. Ukurasa wa 20, soma mengi zaidi. IC ndio gazeti la Taifa Leo. Moja kwa moja, wacha comment ya kwako, unasemaje kuhusiana na masuala yote yale? Moja kwa moja comment pale chini itakuwa bomba tu. Make sure una subscribe kwenye YouTube channel, make sure kwamba una follow kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye Instagram na hata pia kwenye Thread na kwenye TikTok. Yote pale ni Isaac Waihenya. Fanya ndivyo kwenye YouTube, subscribe, weka notification, alafu kisha upate uhondo zaidi, au sio? Nikutakie tu siku njema na wakati mwema pia uliosheheni baraka zake Mwenyezi Mungu.